Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Na yo, what is good, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutokea hapa Africa TV. E bana, leo ni siku nyingine pendwa na ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Leo nakuletea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. E bana, ladies and gentlemen, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, leo nimekuandalia bonge la msos, nimekuandalia bonge la diet. Kiukweli wewe mwanafamilia wetu ukiwa unanipata kutokea Africa TV, bwana, ukiwa unasikiliza story za Diamond Platnumz kupitia Africa TV, bwana, kiukweli siku yako itaenda vizuri sana, siku yako itaenda murwa kabisa. Bwana, leo nimekuletea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Ikumbukwe sasa Diamond Platnumz yuko nchini South Africa kule ambapo ameenda kushuti video yake mpya ambayo inakwenda kwa majina ya Iyo. Bwana, Iyo imekuwa habari ya mjini na imekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa nyimbo ambayo inafanya vizuri kwenye platform zote zinazohusisha mambo ya music. Bwana, leo na kuletea story ambayo kiukweli watu wengi walikuwa waifahamu na ni exclusive kabisa. Bwana, ikumbukwe tu Diamond Platnumz siku mbili tatu wiki zilizopita nyuma, Diamond Platnumz alikuwa nchini Marekani kule ambapo alienda kushiriki tuzo ya BET, na hata na hivyo pia ni kule ambapo alienda kukamilisha albamu yake ile ambayo alitutonya kwamba anaenda kumalizia albamu yake. Kiukweli tuliona Diamond Platnumz alikutana na wasanii wakubwa sana, na moja kwa moja Diamond Platnumz aliweka wazi kabisa ni wasanii ambao wamewashirikisha kwenye albamu yake. Tulimuona Busta Rhymes, tulimuona Offset, tulimuona Busta Rhymes, tulimuona Snoop Dogg, tulimuona Wizkid na Offset pia bwana, ambayo ndio story ambayo nakuletea hii leo ya Offset kumuhusu Diamond Platnumz. Bwana, ikumbukwe tu Diamond Platnumz huyu ni msanii mkubwa sana Tanzania na Afrika. Kiukweli tunajivunia sisi kama Watanzania kuwa na Diamond Platnumz. Bana, kiukweli Diamond Platnumz anazidi kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika nje ya nchi ambazo ziko nje ya Tanzania, yani nikizungumzia Afrika na nikizungumzia huko duniani kwa ujumla, yani nikizungumzia Marekani wapi, Diamond Platnumz anazidi kuipeperusha vizuri bendera hii ya Tanzania. Kiukweli leo na kushushia story ambayo kiukweli ni njema sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na ni njema sana kwa taifa letu na ni njema sana kwa mziki wa Bongo Flava. Bwana, wengi tunamjua Offset. Offset huyu ni msanii mkubwa sana Marekani na ni msanii ambaye kiukweli ukisema Offset peke yake huwezi acha kuizungumzia Migos. Hichi ni kikundi cha music ambacho kinapatikana kule nchini Marekani na kina group member watatu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki huu wa hip hop. Mziki huu wa hip hop wenyewe wameubadilisha na wakawa wanauimba kwa njia ya trap. Kiukweli wameufanyia haki sana, wameutendea haki na trap imeenda mbali sana. Na tunaona hapa Tanzania wasanii, kuna baadhi ya wasanii wa hip hop wamebadilika na wanafanya mziki huo. Yaani nikimzungumzia Country Boy, Country Boy naye anajitahidi sana kwenye mziki wa trap, kiukweli anaufanya vizuri sana. Wanaofanya vizuri sana wasanii wa hapa Bongo. Kiukweli bana, leo na kushare story ambayo kiukweli ni njema sana. Bana, jana kuna taarifa ambazo zilionekana ambazo zilikuwa njema sana kwa Diamond Platnumz. Tuliona jana Offset, huyu msanii mkubwa sana Marekani na ni msanii ambaye anafanya mziki wa trap, wa hip hop. Kiukweli ni msanii mkubwa sana. Yaani ukizungumzia Offset ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye anatoka na msanii ambaye ni kipenzi cha watu. Nikimzungumzia Cardi B, bwana Cardi B wengi tunamjua, huyu ni msanii mkubwa sana kule nchini Marekani na ni msanii wa kike ambaye anafanya muziki wa hip hop. Kiukweli hawa watu wameshangaza sana dunia, ikiwemo Offset. Jana alikuwa anafanyiwa interview kwenye kituo kimoja cha habari kinachokwenda kwa majina ya ABC. Bwana, swali ambalo yule mtangazaji alimuuliza ambaye alikuwa anakwenda kwa majina la Kelvin, alimuuliza Offset kwamba msanii gani ambaye unamkubali Afrika, na kiukweli moja kwa moja Offset alimtaja Diamond Platnumz kama ndo msanii wake ambaye anamkubali na ni msanii ambaye anatamani sana kufanya naye ngoma na anatamani sana kufanya naye project yoyote. Kiukweli Diamond Platnumz jina lake lilitajwa na Offset. Kiukweli sisi kama Africa TV tulijivunia sana kusikia Offset anamtaja Diamond Platnumz, na Offset sio msanii Kumchukulia poa poa, ni msanii mkubwa sana kiukweli, ni msanii ambaye anakutana na kina Drake ambao kina Drake wenyewe ni wasanii wakubwa sana. Yaani nikimzungumzia Drake ni msanii mkubwa, na ni Drake pia huyo huyo alishai kumtaja Diamond Platnumz na walionekana wakiwa studio wanafanya ngoma. Kiukweli Offset amejua kuiheshimisha Afrika na kuiheshimisha Tanzania. Kiukweli Offset, sisi kama Africa TV tunakupongeza, umejua kutuheshimisha sisi wa Afrika na umejua kututangaza kimataifa. Kiukweli Diamond Platnumz nyota yake inazidi kung'aa. Kiukweli Diamond Platnumz sio msanii wa kumchukulia poa poa hata kidogo. Bwana, ni msanii mkubwa kiukweli, ye mwenyewe alishaweka wazi, na kiukweli sasa hivi anafanya tu vitendo kwa watu ambao wote walikuwa hawaamini uwezo wake. Kiukweli sasa hivi Diamond Platnumz ndio msanii namba moja Afrika na duniani. Tunaweza tukajivunia msanii namba moja ambaye anapatikana Afrika, tunaweza tukasema ni Diamond Platnumz. Hiyo ni wazi kabisa. Tuliona Busta Rhymes, huyu mkongwe wa hip hop, mkongwe wa nyimbo za hip hop uko nchini Marekani, alimtaja Diamond Platnumz kama ni Michael Jackson wa Afrika. Kiukweli Diamond Platnumz amejua kuheshimishwa sana na wasanii wa nje wanamkubali kinoma noma. This is Africa TV. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu kupitia Africa TV. Bana, Offset amezidi kwenda mbali na kuamua kumtaja Diamond Platnumz kwamba ndiyo msanii wake bora wa Afrika wa muda wote, na ndio msanii ambaye kiukweli anamuona mbali sana kwa juhudi anazozifanya na amempongeza kwa kile alichokifanya kule alipoenda Marekani kushirikishwa kwenye tuzo za BET na kumpa moyo asikate tamaa. Tuzo zitakuja tu kwa hicho anachokifanya, kiukweli tuzo lazima zitakuja, na tumeona amemsifia kwamba kiukweli anajipanga sana kuandaa project zake. Diamond Platnumz anawekeza vizuri, ndio msanii inatakiwa iwe hivyo, usifanye kazi ya kubabaisha au ya kuoteaotea. Kiukweli Offset amezidi kuiheshimisha tunaweza kusema hivyo Afrika na Watanzania kwa ujumla. Diamond Platnumz kiukweli amezidi kuipeperusha vizuri bendera ya Afrika. Bwana Diamond Platnumz sasa hivi ana goma lake jipya ambalo linakwenda kwa majina ya Iyo. Bwana, bonge la ngoma. Ngoma ile ambayo ameenda kushoot nchini South Africa. Tumeona ameenda na msanii vocalist ambaye ameshirikishwa kule ndani, na ni ngoma ambayo kiukweli jamii yetu ya Tanzania na jamii zetu za Kiafrika imeipokea kwa uzuri sana, imeipokea kwa mapokeo makubwa sana. Nikizungumzia mitaa yote ukipita utasikia tu ngoma jipya la Diamond Platnumz, hiyo ni Iyo. Kiukweli Diamond Platnumz amejua kuheshimisha mziki wa Bongo Flava na amezidi kupeleka mbali. Tumeona mafanikio yake Iyo juzi, ametembea na gari lake jipya ambalo linakwenda kwa majina ya Rolls Royce. Huu ni mziki wa Bongo Flava umemfanya hadi akafika hapo na ana mafanikio kweli makubwa sana, na tunaweza tukasema ni tajiri kwenye masuala yote ya music. Tunaweza tukasema Diamond Platnumz, tunaweza tukamweka hapo top kwamba ndo msanii wa kwanza Tanzania ambaye ni tajiri zaidi kuliko wasanii wote wa Tanzania. Tunaweza tukasema hivyo Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo anavimiliki ni vitu vikubwa sana. Huyu ni Diamond Platnumz, hii leo amesifiwa na Offset kupitia kituo kimoja cha habari cha kule nchini Marekani ambacho kinakwenda kwa majina ya ABC. Bwana, thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. This is Africa TV. Usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Africa TV. This is Africa TV, ukweli na uhakika unaopata kupitia Africa TV.